Idara yetu ya fedha haijakaa vizuri. Kuna watu kwenye idara yetu ya fedha pale wamekaa pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yao ni kutengeneza pesa. Halmashauri haitengenezi pesa kama baadhi ya watu wanatengeneza fedha nyingi sana. Kuna mtu anakuja siku mbili tatu kashakuwa na uwezo mkubwa, na nawajua na naweza kuwa najua, naweza kuonyesha kama hiki cha fulani, nyumba hii ya fulani najua. Sasa mimi naomba tu watu waache ukusanyaji wa mapato kwenye masoko. Kwa mfano, wako watendaji kwenye idara yetu ya fedha wana masoko yao, siwajui wa watu, lakini najua. Sasa mimi naomba tusichokozane. Tusichokozane. Mkurugenzi, naomba niseme hili swala hapa, tusichokozane. Mimi ni msimamizi wa shughuli za maendeleo kwenye jimbo. Naomba mapato yapatikane na naomba fedha ya kwenda kwenye maendeleo ikatwe na iende kama ulivyoagiza. Iende, sisi tuwatumikia wananchi wetu, tulete maendeleo kwetu. Wanachokiomba mimi kikubwa kabisa, naomba upotevu wa mapato, mkurugenzi, ukome. Atakayeendelea asinilaumu. Niko tayari kukosana na mtu yoyote, kwa sababu nishajaribu kupendwa ikashindikana. Kwa hiyo nataka kusema hivi, niko tayari kukosana na mtu yoyote kwenye halmashauri hii ambaye atajihusisha na upotevu wa mapato ya serikali. Hawa ambao nawajua na masoko yao naelewa. Na mkurugenzi, nilikwambia juzi tulipokutana Mwanza kwamba wakati wa kupanga ukusanyaji wa mapato, naomba huo mchakato ni uone tu, na nitakwambia huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, huyu kawekwa na fulani, maesome, mkusanyaji wa maesome ni wa fulani, mkusanyaji wa mchangani ni wa fulani, watu wamegawana. Naomba wizi, upotevu wa mapato ukomeshwe. La pili ni uonevu wa wafanyakazi. Wafanyakazi wanatakiwa kuwa wanaenda kazini wakiwa na amani kwenye mioyo yao. Pasiwepo wafanyakazi wanaolalamika kuonewa au kugandamizwa. Jambo hilo naomba lisifanyike kwenye halmashauri yetu. Na waomba waheshimiwa madiwani tushirikiane kuwasimamia wataalamu wetu. Kule bungeni kazi yetu sisi ni kuisimamia na kuishauri serikali. Ziko kamati zinazofuatilia, lakini jicho letu sisi ni CAG. Inapokuja ripoti yoyote hapa ya wizi au upotevu, madiwani tuwe wakali. Halmashauri yetu sisi ina mapato makubwa mno kuliko yanayoonekana. Haya mnayoyaona ingeweza kuwa mara mbili yake. Sasa tumekubaliana asilimia za mfuko wa asilimia 40 ziende huku, utaona kama zinapungua. Sawa? Acha zikatwe ziende kwenye maendeleo, hapo kuzipunguza. Agizo langu mimi na ushauri wangu mimi kama diwani, 40 iende kwenye maendeleo, alafu huku tukusanye. Inawezekana kabisa kukusanya na fedha ikapatikana. Wanaoiba wadhibitiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku muda mrefu sana. Nasema haya tu kwa sababu tangu sasa nilikuwa Shigongo tofauti kidogo. Nilikuwa nimezoea naongea tu, naongea, naongea, nilikuwa sipendi, lakini mmenifundisha jinsi ya kuishi na nyinyi. Ni watu wananifundisha jinsi ya kuishi nao. Kwa nasema kuanzia sasa wezi wote kwa kweli watanilaumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo.
Nashukuru sana.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.